Ni bahati mbaya imetokea ile ya Algeria, lakini mechi ilikuwa imeshaisha. Sikujua kama ni hali ya hewa ilituasili au namna gani, lakini game ilikuwa imeshaisha. Lakini cha kuhakikisha kwamba kosa hilo haliwezi kurudiwa tena, na sisi tunakwenda robo finali, ndio maisha yetu. Kwa hiyo sisi timu tulizokuwa nazo hatuna mashaka nazo hata kidogo. Bahati nzuri tumeshacheza nazo, tumecheza na Bravo tayari tulishamuona, tumekwenda kucheza na Content tumeshamuona. Huyu hapa ndo tunakuja kukutana naye, lakini kwa kuwa niko nyumbani dakika 15 zinatosha kumwangalia nini mfumo wake, nini uwezo wake, lakini uhakika wa kushinda hapa kupata pointi 3 nina uhakika wa 100%.
Mzee Masatu, hiyo tarehe 15 mnayo kwenda kucheza, litakuwa wazi dirisha la usajili. Tayari kwa Young Africans wao wamemtangaza Israel Mwenda, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwenu kuna yule ambaye mlikuwa mnamsubiria kwa hamu sana muda wake ufike, Elie Mpanzu. Achilia mbali huko, pia kuna zile tetesi ambazo zinamuimba sana Faisal Salum Feitoto. Kwa hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa zaidi na huyo mchezaji kutoka viunga vya Azam Football Club. Ni tuanzie hapa kwa Israel Patrick Mwenda, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye hivi sasa kandarasi yake imemalizika na yupo Young Africans. Wamelamba dume.
Mimi sitakuwazungumzia kwa sababu wao wanaokota, wacha waendelee kuokota, lakini tunajua ndo hali yao waliokuwa nayo, kwa sababu hawezi kusajili mchezaji kutoka nje mpaka walipe ile milioni 800 ya Okra, kwa sababu wana barua mezani na barua hiyo hatujapata nyingine ya Yanga ya kuwalilizi waendelee kusajili. Kwa hiyo acha wakote ndani ndani hapa, ikiwezekana hata mimi waje kunichukua, niko tayari.
Au utawafia mzee Masatu?
Nitakuwa tayari, lakini kikaa nyuma mimi kwa sababu nitakuwa nikacheze namba 6, nikikaa nyuma nikimwona Diarra kaka habari narudisha golini, lazima nimfunge.
Sasa huwezi ukapata nafasi hiyo. Hapo huwezi. Umri wako miaka mingapi wewe?
Kwani Yanga si ndio umri wanaotaka miaka 50 ndio wanasajili?
Hamna mchezaji wa miaka 50 pale.
Nani?
Miaka 50 pale.
Chama miaka mingapi? Chama miaka mingapi?
35, 4, 5.
Tufanye kwenye hesabu za uwiano, zinawiana ziwiani?
Yaani kwenye 50
Na 30 na kila zinawiana ziwiani.
kwamba umri ulipunguzwa mpaka,
Wewe huwezi kuona kama imekata imebaki 20.
yaani wewe unalingana umri na
30 inaingia kwenye 50 inakata inaacha kidogo, haiachi nusu. Huwezi kuona uwiano huo?
wewe sura yako imeenda sana kuliko ya kwake.
Nakwambia umesema na 33, mimi na 50 nimekwambia. Ukitukuona kwenye uwiano hatuwiani?
Wewe na yeye.
Tuna uwiano kwa sababu 30 ukiingiza mwanzo zinabaki 20. Si imesha mega sehemu kubwa. Tuko sawa brother, ndio wachezaji wa Yanga wanapowasajili. Hiyo waache waende nayo. Lakini nirudi kwa Feitoto. Kwa Feitoto kutakuwa na mambo makuu mawili au moja. Feitoto sisi kumpata kwa mambo mawili tunaanza kumpata Feitoto. La kwanza, mahusiano yetu sisi na Azam jinsi yalivyo. Namba mbili, mapenzi yake makubwa Feitoto kwa Simba. Kwa sababu ukiangalia kwa mfumo aliotengenezewa mwanangu, ukitia sahihi unapata milioni 841.
Hiyo Simba.
Azam wao wameshamwekea. Azam mwekea milioni 841 kisaini. Alafu mshahara dola 12,000 sasa na milioni 31 kwa exchange rate 2700. Sio, unaelewa? Unaipata hiyo. Sasa labda huyo mtu akuweza kukataa ofa hiyo ni mapenzi makubwa atakayoonyesha. Labda kama atakuwa Feitoto na akili ya Ulaya kwamba kama huwezi kushiriki UEFA kwa mafanikio, hata ungempa trilioni hawezi kukubali. Sio, unaelewa? Hilo labda ndio tunataka sisi kuliombea. Lakini Feitoto ni super. Kila mtu
Kwa hiyo sasa unaiweka 50 kwa 50.
lakini mimi ndio maana nazungumza kwamba ukiangalia ofa aliyompa Azam ni kubwa sana.
Sasa wanaoiweka mezani,
Ni kubwa mno. Ndio maana nimekuambia mambo mawili hayo kama yatatokea, sisi Feitoto tunampata kwa urahisi. Kwa mapenzi yake.
kwa sasa mnaacha mapenzi yaamue, si ndivyo?
Kwa
Sio uwezo wa kifedha.
unaweza ukampa ofa kwa binadamu yoyote anataka fadhila kwamba kwa Azam atakuwa amemtendea jambo kubwa sana. Ndio maana nakwambia kwa mapenzi yake yeye na kuona anataka kuonekana katika dunia hii anacheza mpira aende kwenye klabu kubwa zaidi ya Azam, sio kumpata sisi Feitoto. Lakini kimaslahi kama maisha ya Mtanzania brother,
Azam panamfaa.
ofa aliyopewa ni kubwa.
Sasa ndio maana panamfaa kwa maana ya maslahi.
Pana mfaa kwa maslahi. Lakini kama Simba atafika mshahara milioni 40, Sisi tunamhitaji Feitoto. Yaani kwa mfupi sisi Simba Feitoto tunafanyaje? Wana Simba tunafanya?
Mnamhitaji sana. Mnamhitaji.
Kilichobaki ni tajiri yetu. Hakuwa na roho ngumu, ana roho ya chuma. Bwana mdogo mwana kalifanya ile na shida. Sisi tumsubiri kwa hamu kwenye dirisha dogo. Lakini Elie Mpanzu mpaka tarehe 16 Ken Gold tutamuona. Hatutamuona kwenye mechi za kimataifa tu kwa sababu January CAF ndio wanafungua usajili wao. Lakini siku zilizobaki chache kwenye ligi kuanzia tarehe 16 kama tutakuwa na mechi tuko tayari kumtumia za ndani bila shida aina yoyote. Kwa hiyo sisi jeshi liko sawa sawa.
Na kiu yenu ni kumuona uwanjani.
Kama kile mwalimu anatamani sana wakati mwingine anageuka kwenye benchi anamuita, lakini anamkuta yuko juu ya jukwaa. Anahitaji sana kuwa nani, silaha moja hatari, silaha maangamizi atomic. Kwa hiyo anataka apige bomu moja, ardhi ya juu ende chini, ya chini ije juu.
Hiyo ni balaa.
Hii ni hatari brother.
Yaani ndio ubaya ubora.
Na bado nasikia kuna fungu zingine watu wako vichakani huko wanasafa kuja sasa nikiangalia uwezo wa Augustine Okejepha, nikiangalia Florent Mavambo, nikiangalia walioko pale na kukiongezwa na wengine, si balaa itakuwa kubwa rafiki yangu. Inabidi sasa tumtafutie mwalimu wetu laptop kwa na feed majina apate 15 au 16. Sasa brother, kama watu walioko sasa hivi hapo tunaona kichwa kinamuuma, tutafanyaje brother?
Linahitaji gani swala hilo laptop kaka?
Wewe ni jamaa kujua kama ni mwalimu ni genius, genius David Fadlu. Ile lineup alionitengenezea kule Algeria.
Ilikusurprise hata wewe?
Sana sana sana. Sasa nimekwenda kuiangalia, kaangalia mbona naona namba 5 leo wako wawili. Wako namba 5 wako wawili. Nikiangalia namba 4 wako wawili. Hawa wanachezaje uwanjani?
Huu mfumo umekaa.
Huu mfumo namwangalia Fabrice Ngoma yuko ndani. Nikimwangalia hapa chini namkuta Augustine Okejepha. Midfield mbona zinakuwa nyavu, beki inakuwaje? Jamaa akaniambia tulia. Bado kuna mtu mmoja anakwenda kugonga namba 6 ya kuibia, lakini anakuja kutengeneza ukuta. Tulifanikiwa brother. Yule ni mwalimu.
Okay.
Ile mwalimu brother. Amenifanyia surprise moja kubwa sana. Kwa hiyo mimi bado namuombea dua Dave Genius David Fadlu, maarifa zidi Mungu kumuongezea, azali kutupa vitu kama anavyotupa.
Lipi sasa unalo la kuambia? Imesalia leo, kesho, kesho kutwa siku ya mchezo. Wadau wa michezo, wana Lunyasi, wana station.
Wanasimba, uongozi umetutendea haki, umetusikiliza, umetuletea 3,000 katika mzunguko. Ina maana ukiwa na 5,000 unaweza kutoka Mkulanga kuja kuangalia mpira, unaweza kutoka Kibaha kuja kuangalia mpira, unaweza kutoka Mlandizi kuja kuangalia mpira, unaweza kutoka Bagamoyo na 5,000 kuja kuangalia mpira. Kiingilio ni rafiki. Lakini passion ya mashindano haya sisi wana Simba kuizitisha Afrika kwamba Simba sio timu ndogo, hata mashabiki wake wanajulikana. Kwa hiyo tutafuta jezi kama ile juzi, rafiki yangu nilifurahi sana kwa sababu kia nilikuwa namwangalia pale sehemu nilipokuwa mimi, ilikuwa jezi ya Simba tu. Ukimwangalia mtu ana light blue, ukimwangalia mtu ana nyeupe, ukimwangalia mtu ana nyekundu, unajua kabisa ni Simba mwenzangu. Mimi bahati mbaya kitu kimoja, mimi siku ya mpira mtu ambaye ana jezi hata kama tunajuana watu tusalimiani.
Kwa nini?
Sio mwenzangu siku hiyo.
Yaani umpite Kisugu kwa sababu hajavaa jezi?
Na Kisugu hawezi kutokea namna hiyo asivae jezi siku ya mechi. Wala nani, wala Milaji. Wala nani, wala mzee Mtitu. Siku ya mechi lazima atie jezi. Ni siku ya kufahamiana kwamba huyu ni mwenzangu, bana twenzetu, bana twenzetu. Ana nauli imepungukiwa, unaweza kumlipia bila shida aina yoyote.
Lunyasi mwenzako
Lunyasi mwenzako. Sasa jezi huna, umevaa shati la kitenge, mimi nitakujuaje?
na kwa mtihani.
Naweza kukuona nikakaa mbali na wewe nikajua mtu anataka nikwapulia simu yangu. Sasa kama mtu wa mpirani lazima usijiandae. Lazima ujiandae. Wana Simba, karibuni sana Benjamin William Mkapa, hamasa zimeshaendelea, tiketi zinanunuliwa kwa wingi. Bahati nzuri sisi hapa station alhamdulillah tiketi zimeshakuja. Tuko sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana mzee Matano.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Jumapili tukutane.
Sasa.